TV moja kwa moja, tukiwa maeneo ya Waterfront hapa mjini Mombasa, ikiwa ni siku ya kuidhinisha siku ya utalii duniani. Wenyewe wanasema kwamba tukutana Mombasa. Kama unavyoona hapo stage imeweza kuwekwa na madansa pamoja na wasanii watakuwa wanaweza kufanya show zao pale juu, ikiwa ni wakati ambapo watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanazidi kuingia katika uwanja huu wa Waterfront ambao wengi walikuwa wanaufahamu kama Mama Ngina Ground, lakini kwa sasa tunavyoona mandhari yameweza kubadilika. Ni mahali ambapo watu wengi wameweza meketi kwa muda mrefu sana bila kupaona hapa, lakini leo hii wanaweza kupata nafasi ya kupaona kwa mara ya kwanza, kama nilivyotangulia kujuza kwamba ikiwa ni siku ya kuidhinisha siku ya utalii duniani. Wenyewe wanasema kwamba ni siku nyingine ya furaha na faraja sana kwa watu wa Mombasa, wakiwa wanaonyesha Waterfront ama Mama Ngina ambayo imeweza kubadilishwa. Na imani kwamba unaona idadi ya watu hapo, magari mbalimbali yakiwa yameweza kuwa packed. Angalia mahema watu walivyopendeza, na imani kwamba unaiona picha hiyo moja kwa moja kutoka Waterfront. Mimi nikukujuza tu kwamba ni Al Shifaa Online TV. Haya ni matokeo ya moja kwa moja kutoka uwanjani, ikiwa makampuni mengi yameweza kuonekana ambao wamesimama upande wa kudhamini shughuli hii, wakiwemo ndugu zetu wa Coca-Cola wako ndani. Kuna ndugu zetu wengine ambao wanajiita Something Ocean hivi kama sikosei, naona yes, Mombasa County wakiwa wamesimama kwa nafasi kubwa, ikiwa ni washikadau na wenyeji wa shughuli hii, wameweza kuiandaa ili kuona ni vipi shughuli nzima zinaendelea hapa. Itakuwa ni mwenye kukutanisha na baadhi ya wageni mbalimbali ambao wameweza kufika hapa ili tuweze kuzungumza nao mawili matatu, uweze kupata fikra, uweze kupata ile picha kamili iliyo hapa mjini Mombasa Waterfront. As we speak, inaweza sema shughuli zinaendelea, entertainment inaendelea, wakiwa wanangojwa wageni mashuhuri waweze kufika uwanjani, shughuli iweze kuendelea. Patie shavu sana ndugu zangu wote wa Al Shifaa Online TV ambao wameweza kusimama hapa kuhakikisha kwamba shughuli zinavyokwenda. Cameraman wangu ambaye ameshika kamera 1 anafahamika kama Javan mwenyewe amesimama pale kuhakikisha kwamba kila shughuli zinakwenda vizuri. Na imani kwamba unamuona huyo mzee hapo. Brother Javan, naomba upeleke kamera moja kwa moja kwa huyo mzee ambaye amepiga kofia nyekundu pamoja na reflector yake ya orange. Niwapatie sana shavu baadhi ya wafanyikazi kutoka Al Shifaa Online TV. Namuona Bragin Maina. Cameraman wangu naomba moja kwa moja tupeleke pale ambapo kumesimama Tino Spencer pamoja na Bragin Maina. Yes, wao wamesimama kuhakikisha kwamba shughuli nzima hii inakuwa covered vizuri. Kuna Bragin Maina hapo amevaa t-shirt imeandikwa ulisikia wapi. Yes, alafu kwa upande wa kushoto wa Bragin kuna mwanadada mmoja hapo amepiga bareti moja safi, anaitwa Esther Nzuma ambaye huwa tuko naye kwenye kipindi cha Serebuka. Alafu kwenye mwamvuli hapo mwenye amevaa shati nyeusi, kofia nyeusi, tunamuita Tido mwana Spencer. Jamaa mwingine hatari sana, anaposimama kwenye kipindi cha Serebuka huwa anakuburudisha, entertainment nzima kwa tunaipata pale. Naam, moja kwa moja na imani kwamba mtazamaji unaweza kuliona tukio hili ni la kupendeza. Watu wameweza kujitokeza kwa wingi na si wa hapa tu Mombasa peke yake. Wako watu kutoka Nairobi, wako watu kutoka Malindi, maeneo ya Kilifi County, watu wa kutoka Kwale, maeneo ya Likoni pamoja na Taita Voi hapo wameweza kufika katika shughuli hizi. Mimi naweza sema ni shughuli moja kubwa ambayo imepangwa ikapangika. Stage imepambwa vizuri kabisa. Kameraman wangu labda upeane tu watu waweze kuona Waterfront ilivyotengenezwa baada ya kuwa Mama Ngina. Na si wenye wamevaa taji tu peke yake, pia watu wa mabuibui wanapatikana. Ukiona mabuibui tayari ni kukuonyesha kwamba tuko mji wa Mombasa, kwa sababu huwezi tembea Mombasa bila kukutana na mwanadada amevaa buibui. Kwa hiyo si wenye tight peke yake ambao tunawaona hapa. Na imani kwamba shangwe hizo unaweza kuzisikia mtazamaji popote ulipo. Nakwambia shughuli inazidi kupamba moto, shughuli inazidi kuendelea, na imani kwamba pale ulipo naweza kuenjoy tukio hilo moja kwa moja. Kina mama, watoto wameweza kujitokeza kwa wingi tu. Yes, kwa sababu ni tukio ambalo watu wengi walikuwa wamelimisi kwa muda mrefu.
Kumbuka kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuangalia show hii, basi kumbuka ni Al Shifaa Online TV. Tupo hewani na moja kwa moja kuletea matokeo ya shughuli hii nzima ya kuidhinisha siku ya utalii duniani ikiwa imeandaliwa Mombasa Waterfront iliyokuwa Mama Ngina zamani, ambapo alikuwa ni sehemu watu wengi wanapenda kukaa kwa wingi tu. Hata ukiangalia tulipokuwa tunaingia, unaweza kusimamishwa na askari wa kaunti ili kutaka kujua tunaingia kwa sababu gani. Yaani ni mahali huwezi kuingia tu kirahisi rahisi hapa. Jina langu litasalia kuwa Ramadhani Abdalla, nimesimama kuhakikisha kwamba unalipata tukio hili moja kwa moja. Nami nitakuwa mwenye kukutanisha na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika katika shughuli hizi ili uweze kuwasikia labda matarajio yao ni yapi na wamejipanga vipi hasa kwa hii siku ya leo. Kwa hiyo mtazamaji, endelea kutufuatilia ili uzidi kuburudika. Kumbuka kwamba Al Shifaa Online TV siku zote inakuwezesha.